Hapa nachoambiwa kwamba wamevunja makufuli, wamechukua mzigo, wamepeleka wapi? Mali zangu zote wamebeba zote, yaani sijapata kitu. Jamila Hussein
Sauti, sauti.
ni mfanyabiashara kwenye eneo la Mwalimu Nyerere Kigamboni.
Endelea mama, kwa nini? Twende, endelea, endelea uchofanyiwa.
Yaani siwezi kuamini kilichotokea. Nimepigiwa simu saa 11, nimekuja hapa nimekuta hakuna banda, sina mali hata mmoja. Nimechukua mkopo benki juzi tu, nimeingiza mzigo wote, hakuna. Hapa nachoambiwa kwamba wamevunja makufuli, wamechukua mzigo, wamepeleka wapi? Mali zangu zote wamebeba zote, yaani sijapata kitu. Nasema Mama Samia, Mama Samia, kama unasikiliza kiumbe ombi la sisi akina mama, vaa kiatu chetu uone wakina mama tunavyoteseka, tunapigania jamani haki zetu. Wamachinga, kwa nini mnatunyanyasa? Mimi sina, yani naomba mali zangu mwanirudishie, si, yani naomba mali zangu zote wanirudishie, tofauti napo mimi nitafungwa, benki hawaelewi chochote.
Kama kipindi wanakuja kubomoa walishakupa taarifa kama wanakuja kubomoa?
Walisema tarehe 30, jana ni tarehe 28. Eh? Na tulikuwa tushaandaa kuanza kubomoa, kwa nini watubomolee kabla ya ule muda? Eh? Wangesubiri tarehe 30 wakaona bado tupo, basi wangetubomolea. Eh? Lakini tarehe 28, leo ni tarehe 29. Bado tulikuwa tuna nafasi sisi ya kutoka. Kwa nini watufanyie namna hii? Kwa nini watuzalilishe sisi? Huyu DC Fatuma Nyangasa hajawahi kuzungumza na wafanyabiashara hata siku moja. Tumeitisha kikao cha wafanyabiashara wote, tumemuita kwa heshima aje atusikilize matatizo yetu, lakini alitukatalia, hakukanyaga. Kikao zaidi ya watu elfu ngapi tunamsubiri yeye, anatutumia mwakilishi mtendaji wa kata ndo aje atusikilize sisi, atatusikiliza nini eh? Na mpaka leo Fatuma hajui wafanyabiashara hapa sisi tunaishi vipi, anabaki kuongea kwenye media tu, eneo nimewatengea eh? Kigamboni wapi? Maeneo ametutengea kule, tumeenda siku mbili tu tumegua vifua mpaka leo ni store ya mkaa, ameenda kutoka kwenye store. Kweli sisi binadamu wao tufanyie namna hii sisi? Hapana, yani siamini kama sisi ni Watanzania, labda sisi serikali yetu wa machinga ni serikali, yani ni Watanzania, yani sijui wa nchi gani, mimi sielewi.
Sisi ni vijana wako, sisi hapa ni vijana wako, tusaidie. Hapa kuna wafanyabiashara zaidi ya 300 na wafanyabiashara zaidi ya 70 na wana hold degree, wamemaliza vioni, tuko nao hapa, tumejiajiri. Wengine wana hold masters, wengine wamepoteza mwelekeo wa maisha, wamekuja hapa wanatafuta riziki zao. Utusaidie, kule wanaenda kuwa misingi yao.
Sasa mwenyekiti, tuje moja kwa moja, labda wewe kama wewe ama nyinyi kama wafanyabiashara wa feri, ombi lenu kubwa hasa ni nini?
Naam. Ombi letu kubwa kwa serikali, ombi letu kubwa kwa serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba waje wajionee kwa vitendo. Pamekuwa kuna udanganyifu au upotoshaji sana wa taarifa. Hili zoezi lililofanyika ni zoezi ambalo ni batili, ni la udhalilishaji naweza nikalisema. Tulishafanya maongezi na mkuu wa wilaya, tulishaomba hili jambo na tukamwambia tunaomba ulinzi wa mali zetu katika kipindi hiki, tunajiandaa kutoka katika haya maeneo kabla hujatujibu. Sisi tumeelewana? Ombi letu kubwa ni kwamba tunaomba tusaidie wafanyabiashara ndogo ndogo wa feri, hasa kata ya Kigamboni. Hatujawa na mazingira au maeneo rafiki ya kuwapeleka wafanyabiashara hawa, bado hatujawa na maeneo. Eneo ambalo tunalitegemea ni Minazi Mikinda. Minazi Mikinda inahitaji ukarabati mkubwa sana. Kwa time limit ya mwezi mmoja ni ngumu pale kupakarabati na kupeleka wafanyabiashara. Tukamuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya ili jambo tulipeleke kwa awamu mbili, tuweke katika mpango wa dharura na mpango wa kudumu. Mpango wa dharura sisi tuliokuwa kwenye vibanda tulivyojipanga turudi nyuma, turuhusu shughuli zingine ziendelee. Na hakuna bugdha yote inayofanyika hapa, watu wanapita, huduma zote zinafanyika. Ya mpango wa kudumu tukasema kuna stendi ipo Somangira ya wilaya itengenezewe mazingira na miundombinu ya kudumu na ya kisasa. Machinga sisi ni sawasawa na mwewe anayefuata mzoga. Sehemu kwenye mzunguko wa watu, kwenye mkusanyiko wa watu ndipo machinga sisi tunakaa. Kama swala ni maeneo ya kwa urasa, hata nikutupa eka moja moja, si hatufai, tumeacha hayo mashamba huko mikoani kwetu. Sisi tunataka maeneo ambayo yana mzunguko wa watu. Ombi letu tunaomba serikali yetu sikivu ije ione uhalisia. Haya masuala ya kupigia simu kuja, waje waone uhalisia wa Kigamboni.
Waje waone uhalisia wa maeneo tuliopelekwa, waje waone tulivyojipanga. Leo huyu mama amezimia mara mbili, tumefanya kumpepea zaidi ya mara mbili. Amekuja hajui banda lake liko wapi, amechukua mzigo na juzi ameenda kusaini fomu ya mkopo Access Bank, achukua mkopo, mzigo wake hata kitambaa hajakiwa, anauza nguo za mitumba za watoto. Hajui banda lake liko wapi, hajui mali zake ziko wapi. Wameiba nguo mpaka hela. Nasema wameiba kwa sababu wanavunja makufuli, wanachukua mzigo, ndipo wanavunja kibanda. Kwa nini uvunjaji wao wasiufanye mchana kama ni halali?
Naona sijui angesikiliza huko watu.
Ongea, ongea tu, wewe acha na wewe ongea wewe.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza napenda kushukuru kwa ujio wenu. Lakini ujio wenu huu usio ujio wa kuchukua maelezo na kuyaweka kapuni, maana umebadilika na nyinyi kuwa naanza na nyinyi kwa sababu tabia hizo zipo.
Zungumza pointi yako.
Sasa mimi ninachojaribu kuangalia juu ya zoezi hili, Watanzania kama Watanzania, hawa watu vijana wanao nani hii, wanakwenda kwa zoezi hili, wanakwenda kuzalisha generation ya majambazi na wezi mitaani. Sasa mtu amejeruhiwa kiasi ambacho huwezi hata kwenda kwa mtu kukopa. Kinachobaki unachokiona mbele yako ndicho kitakacho kwenda kufanya. Sasa mimi nasema serikali kama serikali, nafikiri wafikie hatua wajipange, kwa sababu serikali ni moja, na bahati nzuri ni serikali ya Chama cha Mapinduzi yote. Magufuli hayati aliruhusu hivi vitu, watu wakasema si utawala ndio huu, wakafanya walioyafanya. Sasa kwa utawala huo huo walitakiwa kukaa chini kwamba kwa sababu mwenzetu aliyetangulia alisema hivi, sisi tufate misingi ya huyu bwana. Kama ni kuja kufanya tofauti na hapo, walitakiwa warudi kwa wafanya biashara.
Kama mkazi, nini sasa ombi lako kwa kuhusu wafanyabiashara hao?
Wafanya biashara
Ombi lako hasa wewe ni nini?
wa feri. Ombi langu kwa wafanya biashara, naomba kitu kimoja tu, kwamba haya yaliyotokea ni udhalilishwaji ambao haujawahi kutokea, kwa sababu kwanza deadline ilikuwa bado. Unapomvunjia mtu kabla hajajiandaa kuvaa, unamwambia toka, na wakati bado hajavaa nguo, na sasa na mtu kumkuta yuko uchi. Sasa hayo maandalizi yalitakiwa wafanye wao hawa kutokana na muda wao, ile deadline yao. Kwa wamachinga, mimi nashauri kitu kimoja tu, mfuateni mkuu wa wilaya, mwambieni mkuu wa wilaya, sisi ikiwezekana, kama ngoja ikiwezekana, sasa sisi wafanyabiashara tunatakiwa tupate haki zetu. Tunazipataje haki zetu? Kama haki zetu zimepotea, tumenyanyaswa na deadline ilikuwa bado, basi muangalie utaratibu hata kwenda mahakamani, maana sasa hii ni ujambazi.
Haya sawa. Haya sawa.
Kwa majina naitwa Zara Sadiki, ni machinga wa hapa maeneo ya Kigamboni. Pointi yangu kubwa kwanza kwa mkuu wa wilaya. Matendo yaliyofanyika leo, tumepigiwa simu saa 8. Mkuu wa wilaya, ninachomsikitikia mimi, kwanza hata kwa sura watu wengine hatumfahamu. Kuna klipu zinatambaa mitandaoni, anatuambia kwamba amekubaliana na wafanyabiashara kuja, kashaongea, tumeshakubali kutoka. Waandishi wa habari, mkuu wa wilaya hata kwa sura sisi hatumfahamu. Hatujawahi kukaa naye kikao hata siku moja, ila tunamshangaa mitandaoni anasema sisi tumekubali. Hatujawahi kukaa naye hata siku moja. Na uvunjaji wa huu uliokuja wa machinga, sisi tunajua ni tarehe 30 ndio tunafanya nini? Tunavunjiwa au tunavunja kwa mikono yetu. Lakini ahadi yetu, viongozi wetu wamepigana mpaka kufika leo hii, mnafika nyinyi, barua zimemfikia na wameturudishia majibu kwamba majibu yatakuja tarehe 30, ambao tunajua tarehe 30 kuna kujibu barua ama akaja yeye tukakaa naye kwenye dawati moja na wamachinga akajua shida zetu ni nini. Lakini Fatma, mimi namjua tu Fatma Nyangasa, sura simjui. Hajawahi kukaa na machinga wa feri kuja kuongea swala hili tangia limeanza. Labda kama anakaa labda nyumbani kwa watoto zake kama kuna machinga, lakini kwa feri haijawahi kutokea. Fatma hatujumjui kwa sura, DC yule hajawahi kuongea kama ma DC wengine tunavyoona kwenye mitandao, kina Joketi kina nani tunaona kila siku, lakini mheshimiwa yule sisi hatumjui hata kwa sura.
Ombi lako.
Ombi langu kwa mheshimiwa, kwa hichi kilichotokea, kama atasikia na atapata leo, tunamwomba kabla ya kesho, kesho kutwa aje ajue tatizo ni nini kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wananchi anaotuongoza, sio anaongoza wale usiku waliovamiwa wamepiga mpaka madereva bodaboda. Nilikuwa kwenye bodaboda, alionipakia kapigwa na nyundo, anakataliwa asipite. Kwa hiyo je, alileta majambazi, alileta bomoa bomoa, alileta nani hatuelewi. Lakini kwa uelewa wangu mimi ni muelewa Mama Samia, DC leo alituletea majambazi usiku waje waibe, hajaleta wabomoa wabomoa hapa feri, ila waliokuja wale wote ni majambazi, wametoka serikalini na magari yote tumeyanasa, ndio waliokuja. Ombi langu ndio hilo, tunamuomba majambazi aliyotuletea sisi vilio vyetu kama wakina mama atusikie. Sisi hatumfahamu, tunataka tumfahamu kuanzia leo kama yupo. Kama hayupo tunashukuru Mungu, tunalia naye na mvua hii. Nimemaliza.
Ingia hapo, maliza.
Kwa jina naitwa Hussein Juma Ali. Yaani tukio lililotokea usiku, mimi nilikuwa nimelala kibandani kwangu kabisa, nikasema leo siwezi nikaenda kulala nyumbani wakati tarehe walizotoa za kubomoa zinakaribia. Nikasema ngoja nilale leo ambapo itaamkia tarehe 29 ili asubuhi wa tarehe 29 niweze kutoa mali zangu. Usiku wa tarehe 28 kuamkia tarehe 29 nimelala usiku kwenye banda langu, nikasikia mashine inaanza kubomoa. Nilivyoanza kubomoa mimi ikabidi nianze kutoa mali zangu. Nimefungua dirisha naanza kutoa mali zangu, wakanikamata, wakaniweka chini ya ulinzi. Walivyoniweka chini ya ulinzi, sijapigana, sijafanya chochote, nikatulia. Nikajitambulisha mimi, nikasema kwamba mimi ndo mfanyabiashara, nauza maji kwenye banda lile, narusha na nyimbo na kompyuta yangu. Walivyoiona kompyuta nimeitoa nje, ikabidi waikamata. Walivyoikamata wakaiweka kwenye gari lao. Walivyoiweka kwenye gari lao, mimi wakaniweka chini ya ulinzi. Nimekaa chini ya ulinzi, wakanipiga pingu. Walivyonipiga pingu, baadaye nikajieleza, wakanifungua ile pingu. Walivyonifungua ile pingu, wakanambia saidia kupakia mbao. Nilivyosaidia kupakia mbao, huyo ananivuta, ananiomba rushwa 50,000, huyo ananiomba 30,000 ili aweze kunipa vitu vyangu.
Au maafande ukiona unaweza ukawajua, ukawajua kwa sura?
Siwezi nikawajua kwa kuwa ilikuwa ni usiku.
Ombi lako?
Ombi langu mimi ninalosema kwa serikali, yani sisi tuliobomolewa, yani tulikuwa tunaomba vitu vyetu aturudishie.